Waheshimiwa Wabunge, nilishamtaja Mheshimiwa Elibariki Kingu, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, alafu mwenyekiti wa kamati ajiandae kuhitimisha hoja yake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mimi kwa mtazamo wangu, tunapokutana na changamoto, kwanza nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kuna kauli umeitoa hapo kabla, mimi binafsi nimeona ni kauli ya kiuongozi, na jambo hili tusipolisema nje, hapa ndani ya Bunge tunaweza tukajenga taswira kwamba serikali hii ya awamu ya sita imeingia madarakani, kuna matatizo makubwa, wanafunzi hawapati mikopo, serikali haitoi fedha. Ndiyo notion ambayo imejengeka huko nje. Sasa nataka tuweke mambo vizuri. Rais Samia toka ameingia madarakani, Mheshimiwa Spika, ameongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570, ongezeko la bilioni 100 na kitu kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hilo nataka tuliweke sawa sawa, kwa sababu ilivyozungumzwa itaonekana kwamba sasa yani bodi pamekuwa pameyumba, kuna myumbo. Namna hii tukifanya tutakuwa hatumtendei haki rais aliyoko madarakani, tutakuwa hatutendei haki serikali kwa juhudi wanazozifanya kuhakikisha watoto wetu wanapewa mikopo. Hilo lazima tuliweke vizuri. Na ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kiti chako kimetoa maelekezo kwamba tunavyozungumza it's like kwamba hakuna kitu kinafanyika kwenye bodi, jambo ambalo mimi nimeshukuru sana umetoa hayo maelekezo, na huo ndio msimamo wangu, kwa sababu takwimu zinaonyesha Mama Samia toka ameingia madarakani, rais wetu amefanya deliberate decision ya kuongeza fedha kuwasaidia watoto wa Kitanzania. Kama kuna changamoto zimejitokeza za kiutendaji, hatuwezi kufumbiana macho hapa. Mimi sifungwi mdomo na mtu. Kama kuna changamoto naiona for the interest ya nchi, nitasimama hapa kusema ukweli bila kufungwa mdomo na mtu, na ndiyo kazi ya mbunge na ndiyo jukumu la kibunge. Mheshimiwa Spika, tumesikia ripoti hapa na ninaomba niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana. Hii ripoti imesomwa hapa na mwenyekiti wa kamati, sio ripoti ya kamati. Hii ni ripoti ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kamati imepewa majukumu kama wanafanya kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Bunge.
Taarifa.
Mheshimiwa Yahaya Yahaya Masare.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimpe taarifa mdogo wangu Mheshimiwa Elibariki Kingu. Tunachokizungumza hapa Mheshimiwa Spika ni kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Na tunachokizungumza hapa Mheshimiwa Spika, mjadala huu unalenga amri yako ambayo uliitoa Mheshimiwa Spika kwa serikali. Uliambia serikali watoto wote waende shule, waende vyuoni, wakati tunaandaa taratibu namna gani watapatiwa mikopo. Sasa tujadili namna ya kuwasaidia watoto maskini wa wakulima na wafanyakazi wa nchi hii. Mheshimiwa Rais alishatoa pesa. Sasa kama changamoto ni utekelezaji, ndio tulizungumza hilo Mheshimiwa Spika. Nani kakosea, nani kafanya nini? Lakini dhamira yetu ituweke wapi? Tuna nia ya kuwasaidia. Mheshimiwa Rais upande wake keshamaliza. Sisi kama bunge tulishatoa, na wewe kama mkuu wa muhimili huu ulishatoa maelekezo kwamba wanafunzi hao waende vyuoni. Sasa ili kumaliza changamoto hii ya watoto walioko vyuoni hawajalipa tuition fees, zinatoka wapi? Matarajio yao ni bodi hii ya mikopo, matarajio yao ni Wizara ya Elimu. Ndio tujadili hao watu ili namna gani waende kama timu moja, watoke huku na kutoka kule, nani ni nani na nani ni nani afanye nini kwa kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, tusaidie nchi hii, tusaidie watu wetu na tusaidie watoto wa wananchi maskini ambao wazazi wao na wao wenyewe walipiga kura kwa ajili yetu na tumo ndani ya nyumba hii. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mdogo wangu hii.
Mheshimiwa Elibariki Kingu, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, wewe ni kiongozi mstahimilivu na mvumilivu sana, asante. Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nakisema, taarifa hii iliyoletwa katika bunge lako ni taarifa ya bunge, kwa sababu kamati imekasimiwa madaraka na bunge lako. Hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Spika, hivi kweli bunge hili lije kuanza kufanya kazi ya kumfundisha waziri namna ya kufanya communication na watu wake wa wizarani? It is impossible. Unajua, tusichukulie mambo haya kimzaha mzaha, At the end of the day tunaharibu hali ya hewa ya siasa nje, tunaona kwamba ni mambo ya kawaida. Bunge hili lianze kumfundisha waziri namna ya kuwasiliana watu wa bodi ya mikopo. Bunge hili lianze kumfundisha waziri, umeipa kazi tume ulioiunda wewe, terms of reference zinatengenezwa na mtu mwingine.
Taarifa. Taarifa.
Aliyempa kazi bodi, nani ametengeneza terms of reference? Tunaambiwa hapa kwenye ripoti. Kama tumeamua kufunika kombe mwanaharamu apite, tulifunike, lakini ukweli utabaki. Waziri na timu yako, panga mawasiliano vizuri ya wizara, hatutaki kuharibiwa hali ya hewa ya siasa nje.
Taarifa.
Asante.
Taarifa.
Mheshimiwa.